Wakristo duniani kote Desemba 25 ya kila mwaka hukusanyika na kusherehekea kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Bwana na Mwokozi wao Yesu Kristo, ambaye alizaliwa na Bikira Mariamu huko Bethlehemu ya Uyahudi zamani za Pontio Pilato zaidi ya miaka 2000 iliyopita. Katika kanisa la Anglikana Tanzania Diocese ya Central Tanganyika DCT, katika ibada iliyofanyika kanisa kuu la Roho Mtakatifu jijini Dodoma, askofu wa DCT Dr. Dickson Chilongani akihubiri amekuwa na haya ya kusema.
Hakuna shaka tumeingia kwenye Krismasi hii mioyo yetu ikiwa imejaa hofu. Na hofu kwa sababu wale waandamanaji walisema wakikosa tarehe 9 wanakuja Krismasi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hata leo wengine wamelala, je, tutasali? Jana usiku, je, kweli tutaendelea? Kwa hiyo hofu ya maandamano, hofu ya risasi, hofu ya mabomu, hofu ya kufungiwa ndani. Unajua wengine sisi, mimi huwa nashinda shamba, zile siku mbili kufungiwa ndani ilikuwa ni kama sijui niko kama kifungo cha miaka 100. Ile kwamba msitoke, mkae ndani. Mtu angetembea zile siku tatu zilizofuata baada ya uchaguzi, angeona jinsi hata jiji la Dodoma lilivyokuwa katika hali ya ukiwa. Mimi nilithubutu kutoka. Unatembea barabarani hakuna watu, wala hakuna milio ya magari, wala ya bodaboda, wala ya bajaji. Wakati mwingine unasikia milio ya mitutu na mabomu ya machozi. Hali hii hatujawahi kuwa nayo, hatujawahi kuiona na hatutamani kuiona tena. Imefika mahali hata sisi wahubiri unauliza, hivi nitahubiri nini? Nikisema hivi wataniweka kwenye kundi fulani, na nikisema hivi wataniweka kwenye kundi lingine. Hata hapo tu mlipo mnajiuliza, hivi askofu atasema nini? Ataishutumu serikali au atakosoa waandamanaji? Mpo hapo mnajiuliza. Sasa mimi nianze tu kwa kusema kwamba si kazi yangu kuhukumu. Hukumu ni ya Mungu peke yake. Bwana asifiwe. Kazi yangu mimi ni kuhubiri habari njema ya wokovu, kwamba tukitaka sisi wa Tanzania taifa letu liwe na amani ya kweli, ni lazima tumtangulize Mungu. Bwana asifiwe. Ni lazima tumtangulize Mungu. Ni lazima tumuombe Mungu aingilie kati kama alivyoingilia kati kwa Daudi, kama alivyoingilia kati kwetu kupitia Yesu Kristo. Tumuombe aingilie kati. Ni lazima tumpe nafasi Mungu amiliki, awe mtawala wa taifa letu, atawale akili za vijana wetu, atawale mioyo ya viongozi wetu, atawale mioyo ya askari wetu, atawale mioyo yetu sisi wote hapa. Hapo ndipo tutakaposhuhudia amani ya kweli, kwamba sisi wa Kristo tunapaswa kuwa mfano katika kutafuta amani. Bwana asifiwe. Nabii Isaya katika sura ya 9 mstari wa 6 anatukumbusha kwamba huyu anayezaliwa leo ni mfalme wa amani. Katika Warumi 12:18 Mtume Paulo anahimiza akisema, kama yamkini kwa upande wenu ninyi wa Kristo, ninyi wafuasi wangu, kaeni kwa amani na watu wote. Kukaa kwa amani ni wajibu wetu sisi wa Kristo, hakuna condition. Bwana asifiwe. Na mwandishi wa Ibrania sura 12 mstari wa 14 anasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Amani na utakatifu vinakwenda pamoja, haviachani. Bwana asifiwe. Mtu hawezi kusema kuwa ni mtakatifu, ameokoka, anampenda Mungu, wakati huo huo matendo yake yanasababisha uvunjifu wa amani. Wokovu wa mtu lazima udhihirishwe kwa matendo. Amani haiji kwa njia ya mtutu, na bahati mbaya dunia imetafuta amani kwa njia ya mtutu, wala haiji kwa matamko. Tunatoa matamko sana, lakini ukisoma hata katika Biblia kulikuwa hakuna matamko. Nabii Musa Alikuwa anaenda kwa Farao, wanaongea pale pale, wakishindwana ndipo sasa machafuko yanakuja. Manabii wote walikuwa wanakwenda wanaongea na wafalme, wakishindana ndipo mengine yanafuata, lakini sio matamko. Amani inakuja kwa kumwamini Yesu, kwa njia ya maombi, kwa njia ya mazungumzo na kwa njia ya matendo mema. Ndio maana kuna wakati niliwaambia sisi Wakristo tunatakiwa kufanya mambo manne. La kwanza, kufikiri amani. La pili, kuomba amani. La tatu, kuzungumza amani. Na la nne, kutenda amani. Wazungu wanasema think peace, pray peace, speak peace and act peace. Tukifanya hayo manne na tukamruhusu Mungu atawale maeneo yetu yote, kuanzia kwa viongozi wawe wa dini, wa serikali, na tukahubiri Injili, nchi hii itakuwa na amani ya kweli.
John Israeli, Banda Media, Dodoma, Tanzania.